Kwa nini shabaha yetu sio tu kwamba tumefanya vizuri mwaka mmoja, lakini tunataka tuendelee kufanya vizuri kila mwaka na tuwe timu ambayo inashindana kwenye Champions League kila mwaka, na hatimaye ndoto yetu iko pale pale kuwa mabingwa wa bara la Afrika. Mimi navyoona kwamba inawezekana. Ari tunayo, wachezaji tunao. Kwa hivyo tumtangulize Mungu, tujitayarishe to fight, na tutafika kwenye hiyo shabaha yetu. Kwa hivyo mimi niko confident kwamba kesho wanasimba wakijitokeza na tukimtanguliza Mungu na yeye akiweka baraka zake, basi tutafanikiwa na bado tunaendelea kupambana. Huko nyuma tulishasema kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi. Leo hii tuko kwenye robo finali, lakini tunaendelea kufight. Yaani hapa hatushiriki tu, tunaendelea kufight na kujiamini kwamba tunaweza kwenda mbali zaidi ya hapa. Kwa haya mafupi, ni washukuruni sana wote waandishi wa habari kujitokeza. Asanteni. Labda ningependa kuchukua maswali machache kama mnazo.
Lakini pia kuna wachezaji wa Zesco wamesajiliwa kwa almost milioni 800 700, na target ya Simba ni kufika mbali kimataifa, na kwa namna mafanikio ambayo Simba imepata sasa hivi, maana yake haitakiwi kufika, yani kwa season zinazokuja sio kufika chini ya pale, bali kupanda, aidha kukaa pale pale au kupanda juu ya pale. Labda bodi kwa hizi tathmini ambazo mmezifanya kupitia hizi sajili, labda mnawaambia nini wana Simba kuhusiana na huko tunakokwenda?
Unajua ukiona Simba mwaka juzi ukilinganisha na mwaka jana, bajeti yetu ilizidi kwa asilimia 60, 70, na mwaka huu bajeti inazidi. Kwa nini? Tunaendelea kufanya vizuri, na kwa kuwa transformation imefanyika vizuri, tumeanza kupata vyanzo vingi vya pesa, gate collection imezidi. Kwa hivyo kwa ujumla kwamba sisi tumejitayarisha kushindana na klabu hizi kubwa na kuweza kusajili wachezaji wazuri. Tayari kuna kamati maalum ambaye inaifanyia kazi hili jambo la usajili, na mimi naona kwamba Mungu akitujalia kwamba kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao yanaisha, kuna wengi ambao tutaendelea nao, kuna wengine kwa bahati mbaya hatutaweza kuendelea nao, lakini tutakuwepo kwenye transfer market na Afrika ijue kwamba Simba pia itashindana nao kuweza kupata sign za wachezaji wazuri ndani ya bara hili. Au unajua sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja, sasa hivi tunajenga timu na ukimwongelea Kagere au ukimwongelea Chama bado wana mkataba na Simba. Kwa hivyo ndio Simba inahitaji pesa, lakini tunahitaji ushindi na mafanikio zaidi kuliko pesa, na ndio mfumo wetu. Na mkienda kuona kwamba mwaka huu kwa bonuses ambazo tutatoa kwa wachezaji zitafika zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuona kwamba tumejaza uwanja, lakini asilimia kubwa za hizo pesa zinaenda kwenye bonus za wachezaji. Sasa kama tungefikiria pesa zaidi, basi hizo bonuses tungeshusha, lakini sisi tunataka tuwape ari wachezaji wetu ili tupate mafanikio zaidi ya kutanguliza ishu ya pesa. Kwa hivyo kwa hao wachezaji wawili, mimi sio kocha, lakini kama kocha na imani atataka kuendelea nao, basi itakuwa ngumu sana kuwatoa Simba Sports Club. Labda iwe kwa bei kubwa ambayo sisi labda tunaweza kupata replacement, hii itakuwa habari nyingine. Jitokeza kwamba nimeanza kuona kwamba ari ya washabiki imeanza kupungua kidogo, kuwapa imani na kuwapa nguvu. Zaidi ya Haji Manara ndio kazi yake maalum kuongea na press. Lakini la pili pia Mtaona kwamba hata mimi huwa siongeagi sana. Simba ikishinda basi kuna watu wapo wenyewe ambao wanaongea. Hiyo sio kazi yangu, lakini nimeona nihamasishe washabiki kwa nini ni muhimu, kwa nini na imani wakijitokeza. Na la mwisho nimesahau kwamba kwenye hiyo mechi ya AS Vita ilitokea hatari kidogo, tumefungwa ile goli la kwanza, washabiki wenzangu wote wamekaa kimya jamani. Mara mimi mwenyewe nastuka kwamba kama tunacheza ugenini. Kwa hivyo naomba sana ikitokea bahati mbaya ya hapa na pale, tuendelee kupiga kelele, kuwashabikia, sio lazima mpaka tupate goli. Wenzetu wa Arabu wale Al Ahly, yani tangu mwanzo mpaka mwisho wanapiga kelele na kushangilia timu yao. Naomba sana tubadilike kwenye hilo, tushabikie Simba tangu mwanzo mpaka mwisho na Mungu atatujalia. Asanteni.